Yo, mambo vipi? Mambo ni aje? Nafahamika kama Cruz Masoli kutokea Didas TV, na sisi habari zetu tunapita na mambo ya entertainment, na niko na mmoja kati ya kijana ambaye amefanya vizuri bwana katika tasnia ya dansi, na leo nataka tujue mengi, na wengi walikuwa nauliza, je, kijana ameenda wapi? Ila ungana mimi katika exclusive interview kuyafahamu mengi zaidi. Kiongozi, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Hivi kwa majina halisi unaitwa nani?
Majina yangu halisi bwana naitwa Abraham Michael.
Abraham Michael. Na kwenye usanii wetu pambanaji?
Kwenye usanii watu wengi wanapenda kuniita Lefty na baadhi wanapenda kuniita Unchuli, lakini ukiunganisha wote pia inapendeza.
Ya, hapo hapo kwenye Lefty. Lefty bwana ni kijana ambaye kwa mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa mafanikio zaidi. Na tuliona wasanii wengi walikuwa wamekukubali na tukaona umefanya challenge na wasanii wakina kama Rayvanny, Zuchu. Hivi nataka kuanzia pale kwa Rayvanny. Unajua Rayvanny ni msanii mkubwa. Ilikuwaje hadi yeye kukuamini kusema kijana wangu njoo tufanye kitu?
Rayvanny unajua ni big, Rayvanny ni bro, na yule Rayvanny yani yeye anani appreciate long time kabla hata sijaanza kuvaa manguo, kabla sijaanza kudance na manguo ile character. Tulikuwa tunawasiliana, nilikuwa namwandalia dance challenges. Ndio maana mimi kujuana na Rayvanny for the first time watu wanajua kama mimi najuana na Rayvanny, alinifanyia party nyumbani kwake. Ya ile ndo watu waliona nimefanya naye kazi, lakini ile haikuwa kazi na kanusha, haikuwa kazi, alinifanyia party nyumbani kwake.
Na hapo hapo Rayvanny kukufanyia party nyumbani kwake. Nakumbuka ile tukio nilikuwa naliangalia kupitia Instagram. Ilikuwa ni moja kati ya tukio kubwa ambalo lenye vibe. Ulijisikiaje? Unajua tukisema Rayvanny ni mtu mkubwa zaidi hapa Afrika. Ilikuwaje kujisikia kwamba Vanny amekuita kwenye party na amekuandalia yeye mwenyewe?
Mimi kiukweli, sio mimi binafsi, hata wewe ungejisikia vizuri, mtu yote angejisikia vizuri. Mimi nilifurahi sana kwa sababu alionyesha kuniheshimu. Ya hata wengi, katika tasnia yetu wenzetu ambao wametutangulia kidogo pia nao walifurahi sana kuona ile achievement yangu, na mimi pia nilifurahi sana sana.
Na kwenye kuvaa nguo kubwa, hapo ndo watu wengi wakikuona hata hivyo wanaweza kusema mbona kama tunamfananisha, mbona kama sio Lefty mwenyewe. Lefty umekuwa ukijulikana zaidi katika kuvaa nguo kubwa. Tunaona suruali hilo, shati kubwa. Nataka nijue first time unaanza kutumia idea ya kuvaa nguo kubwa.
For the first time naanza kutumia idea ya kuvaa nguo kubwa. Kwanza kwa wanaonifahamu kiundani, nilikuwa na rafiki yangu ambaye anaitwa Bili. Ya tulipata matatizo, tulivamiwa na panyarodi, mimi nilifanikiwa kukimbia lakini mwenzangu alifariki vibaya sana. Kwa hiyo katika mambo ya kufichana fichana na mapolisi nini, ikabidi niende nyumbani nikatulize kwanza akili baada ya msiba. Kufika kule ndo idea hiyo ikanijia baada ya kuona kuna baadhi ya nguo za baba ambazo hazitumii kwa muda ule kubwa, zipo tu zimekaa, nikasema hizi nguo hebu nijaribu kuzifanyia kitu kidogo, na kweli nikafanya, japokuwa at first watu walikuwa wanadisi sana, ila nashukuru Mungu sasa hivi mambo yanaendelea vizuri.
Na hapo hapo at first time watu walikuwa na disi, ila mimi niliona kama Masando alikuwa na mwamko mkubwa sana kukubali ile character kuliko watu wa kawaida. Nataka nijue, je, ni star gani wa kwanza ambaye alivyoona ule muonekano alishawishika sana kufanya kazi na wewe?
Star wa kwanza ambaye aliona ule muonekano na kushawishika kufanya kazi na mimi, nisiwe muongo, ni Alikiba. Ya japokuwa nafanya naye project nyingi sana, nyingi, hata juzi pia nilikuwa naye hapo kwake. Yule bro anani appreciate sana na ndo mtu wa kwanza katika wasanii ambaye alinitumia message ya kunimotivate na kuniambia kwamba patakapowezekana tutashikana mkono hivyo. Yeye ndo wa kwanza kabisa, Alikiba.
Na kuhusu Billnass wa Nandy, kwa sababu Nenga ndo sio tu kukubali, tuliona kabisa aliamua kuvaa ile character Nenga Nandy. Nataka nijue ile situation ilikuwaje.
Ile situation ilikuwa Nandy alinicheck nifanye challenge, manager yake I mean alinicheck nifanye challenge, nikafanya challenge na madansa wake pia, maana mimi sio dancer official wa Nandy. Madansa wake waliandaa challenge, lakini challenge yangu ile ndio ikapitishwa. Bosi aliipenda sana challenge yangu, ila akasema na yeye anataka avae zile nguo, kwa hiyo nifanye juu chini nimpatie zile nguo. Tukashoot mimi, Set Fibi na Nandy ile siku. Aliniambia aende na nguo pea tatu, nikaenda na nguo pea moja, kwa hiyo tukawa tuna shift. Kesho yake na Billnass naye akazihitaji, nikampelekea, nikamfundisha pale, tukatisha hivyo. Mimi mwenyewe nakuwa na furahi napoona achievement kama hizo.
Na ni kitu kikubwa, unajua nguo hiyo hiyo hapa kavaa Nandy, hapa imepita kwa Billnass, hapa kwa Saint Phoebe. Je, ukaribu wako wewe na madansa wenzako umekaje huo ukaribu?
Mimi ukaribu wangu na madansa, cha kwanza mimi sina waga, sipendi sana kuwa na mambo ya makundi kundi au kuwa na yani something like kuwa na katimu fulani hivi.
Timu ninayo, lakini sio timu yangu binafsi, yani ni timu yetu, kana kwamba kila mtu ana uhuru wa kuongea, ana uhuru wa kufanya chochote katika hiyo timu. Ila sio kama tuna kiongozi wetu, hapana. Kwa hiyo mimi na madansa wenzangu kuongea tunaongea, ikiwezekana kufanya kazi pia tutafanya, kuwasiliana tunawasiliana sana. Nipo in good terms na madansa wenzangu.
Hivi hujawahi kufikiria labda kuwa chini ya kikundi fulani? Manake madansa wengi mimi nawaona hapa Bongo wote wako, mara mwingine uko chini ya Mose Iyobo, mwingine uko chini ya Chino, mwingine uko chini ya hivi. Na Lefty kukuona wewe, nilikuona wewe mwanzo hadi leo hii. Wewe kama wewe hujawahi kushawishika. Hivi kuwa chini ya mtu wewe hujatamani au ni ile tu hali wewe uikubali?
Mimi hata watu nawasema ambao wana vikundi vao wengi sana, siwezi kuwataja kwa sababu wengi sasa hivi wameshaenda mjini, nitaonekana kama naongea vitu gani. Ila naweza nikasema 90% ya madansa ambao sasa hivi wanashikilia vikundi, mwanzo wakati wanaanza, mwanzo kabisa walinitafuta na bado wanaendelea kunitafuta, lakini mimi mwenyewe nipo consistent. Ya, mimi nimeamua kustick kufanya kazi mwenyewe na marafiki zangu ambao tunaenda sawa, yani tunaelewana.
Na kitu ambacho nataka nifahamu, je, ni msanii gani ambaye wewe kwa wewe hadi sasa hivi moyo wako umekunjuka, umesema huyu jamaa huyu bro nimefanya naye kazi, ila katika malipo alikuwa yuko vizuri sana, natamani hata kila mara niwe nafanya naye kazi?
Katika watu ambao nimefanya nao kazi na katika malipo hawana mambo ya kusuasua, wa kwanza kabisa ni dada yangu Bwana Zuchu, nisiwe muongo. Ya, Sister Zuchu amenyooka sana. Sister Zuchu ndo wa kwanza kabisa, yani wa kwanza kabisa.
Na napenda kujua kuna msanii anaitwa Diamond Platnumz. Na je, kuna chochote ambacho wewe ushakufikiria kwamba labda nitafanya challenge ya Diamond au unategemea kwamba na mimi bwana nifanye kitu kwa Diamond?
Challenge nimeshafanya, lakini Mondi ni mtu mkubwa, anaweza akanicheki nikafanya challenge, lakini yeye nisishuti naye. Hiyo wewe mwenyewe unajua. Akanipa tu kibunda, bwana hii nyimbo peleka utavyoweza hadi yeye. Nyimbo ya Shu mimi nilifanya, nilitunga DC zangu kama uliziona, zilikuwa zina trend sana WCB pale. Ya, nilikutana naye kwa Zuchu.
Na kitu ambacho kimefanya leo ni kutafute zaidi ni ujio wa ngoma yetu mpya, kwa sababu niliona pale ngoma nikasema sasa kakangu Lefty kaachia mzigo. Nataka nijue mzigo kwanza ilikuwaje. Kwanza ngoma inafahamika inaitwaje, na vile vile historia ya ngoma ilikuwaje hadi kutoa ngoma yako?
Hii ngoma kwa jina inafahamika kwa jina la Zagamuana na ipo katika platform zote, ipo kwa sababu imetoka juzi, official audio na visualizer. Hiyo nyimbo nimeitunga, yani the way nimeicreate, sio kwamba ije labda maybe kuelimisha au kufanya kitu gani mapenzi, no. Mimi nafanyaga vitu vya tofauti. Hata kwenye dance uliona watu walikuwa wanacheza wamependeza, mimi nikaja na mambo mengine kabisa na watu wakapenda. So katika music pia kuna sehemu naona kitu tunachokifanya kitafika, kwa sababu mimi na create audio ambazo zinakuwa ni entertainment. So unajua yani hapa imetoka audio, ndio maana hata hivyo haijaenda sana, japokuwa inaenda watu wanafanya challenge hivi na hivi. Ile itakapokuja kutoka video utanishukuru kesho.
Na hapo hapo kwenye video, hivi video umeifikiria inakuwaje? Au tutamchukua Ivan tutamtia pale, au katika video umefikiria idea gani katika video?
Katika video nitafanya kitu cha tofauti sana. Yani hawatotegemea, kwa sababu nitatumia mtu ambaye hamumjui. Nitatumia watu wengi ambao pia hamwajui, lakini watafanya vitu incredible ambavyo nisongee sana, hiyo itakuwa surprise.
Na ukaribu wako wa wewe na Duchu, maanake Duchu niliona kama mshikaji wako, alikuwa mshikaji wako kitambo zaidi. Japo hivi ukaribu wako na Duchu umekaaje?
Mimi Duchu nisiwe muongo, Duchu ni zaidi ya ndugu kwangu, kwa sababu tumekutana katika mazingira magumu sana. Yani tumeishi maisha magumu, tumeishi maisha mazuri pamoja mpaka leo tumefika hapa. Achievement zangu anazifurahia na mimi pia achievement zake nazifurahia. Na usione kwamba hatufanyi kazi, muda mwingi tunakuwa wote. Kwa hiyo kuna ile huyu yupo tu nitashuti naye, huyu yupo tufanye mazoezi, mazoezi tunafanya, lakini na huyu yupo. Mara nyingi sana tunafanyaga show ndo tunakuwa serious tukikutana kwenye show na tunafanya vitu yani vitu very very incredible.
Na hapo hapo, japo sio vizuri kujua, ila nahitaji kufahamu kwamba nikikwambia ni kiasi gani cha pesa ambacho unatamani ulipwe katika tasnia yako, yaani msanii au mtu yoyote ambaye anakuhitaji, je, ni kiwango gani cha hela unasema hapa nikilipo basi hapa hiki ndo chenyewe?
Mimi kwa kiwango kulipwa, kwa sababu nominees zilikuwa nyingi sana na bado zipo nyingi sana. Kuna baadhi ya lebo ambazo zinatamani niwe dansa wao official na baadhi ya wasanii wakubwa tu ambao wanatamani dansa wao official, lakini hapo kwenye malipo sasa kwenye malipo mimi kiasi ninachokitaka inategemea na boss naye conditions zake na contract yake ipo vipi. Kama anataka niwe chini yake, lakini pia nitakuwa nashiriki challenges zingine, yani nakuwa Kama freelancer nakuwa kwako, lakini na kwingine nafanya, hapo kuna bei yake. Na pia ukitaka nisicheze kwingine, yani niwe mimi ni wewe tu, yani ukitoa mimi nakushika wewe tu, hapo pia kuna bei zake. Nikukadirie tu kwamba mtu akitaka niwe dansa yake nicheze nyimbo zake peke yake kwa mwezi, akinipa milioni 2 nafanya. Yeah.
Yeah. Sasa hivi naona kama dansi imepandishwa heshima kwa sababu zamani madansa walikuwa wanachukuliwa poa sana, ila kwa hivi sasa dansi imekuwa ni kazi kama kazi nyingine. Kwa kumalizia bwana, kuna msanii anaitwa Harmonize. Sijawahi kuwaona mkifanya project za Harmonize. Hiyo ni mimi tu au kwamba zinafanyika afu hatuzioni sisi?
Project za Harmonize, cha kwanza sijawahi kulink up naye, japokuwa ile account yake ya Konde Gang nilishawahi kuchat nayo, kuna kipindi nilifanya nao kazi pia. Ya, kuna nyimbo nilifanya nao ilikuwaga muda muda kidogo, nyimbo imenitoka ile nilifanya naye, lakini Harmonize yani sijabahatika kuwa naye very close up, na pia nyimbo zake nyingi sijafanya fanya sana challenges kwa sababu wanakuaga na ushindani na wasanii wenzio, unakuta yeye katoa na huyu naye katoa, afu huyu aliyotoa wa huku mimi nishafanya naye kazi na namjua, kwa hiyo siwezi tena kubezi huku nikawa huku ya. Ila mziki mzuri, kazi nzuri tunafanya na tunasupport panapowezekana.
Ya, mtazamaji wa Didas TV, mimi nafahamika kama Cruz Masoli, afu pembeni yangu kulikuwa kuna Lefty. Na Lefty hii tumemtafuta siku ya leo kwamba tulikuwa tunataka tufahamu kuhusu ngoma yake mpya ya Zagamuana, na najua mtazamaji wa Didas TV umefahamu mengi zaidi. Lefty, mimi na wewe tujamalizana, ila kwa kumalizia nataka uambie kitu wa Tanzania.
Mimi ningependa kuwaambia bwana wa Tanzania wasichoke kutusupport vijana wao. Tunafanya vingi sana na tunafanya vyote kwa ajili yao ili wao watazame wafurahi. Kwa hiyo wasichoke kutusupport. Na pia kuhusu nyimbo yangu inayokuja, hata nisiongelee sana, ila nitawaachia nyie, mtasema jamani, nawaachia nyie, na tarehe ya kutoa video nitaitangaza rasmi wiki ijayo Ijumaa.
Ya, ataitangaza rasmi wiki ijayo Ijumaa. Mimi nafahamika kama Cruz Masoli na hii ni Didas TV. Ciao.